Na yeye anajiunga katika klabu hii ya walooa. Hadithi aliyoitaja ni hadithi ya Bukhari na Muslim, muttafaq alayhi. Ni katika hadithi very strong, kwa sababu wanapokubaliana Bukhari na Muslim juu hadithi kwamba 100% hiyo. Hadithi nyingine na nafikiri bora nitaitaja hii kabla hatujampa mawaidha huyu bwana harusi. Hii ni hadithi ya Anas bin Malik, inaambiwa Hasan anasema idha tazawwaj al-abdi fakad kamula nisfu ad-din falyattakilaha fi nisfu al-baqi, atakapooa mmoja wenu basi ajue kwamba ameikamilisha nusu ya dini. Hivi leo mtoto wetu hapa Walidi tayari ameshakamilisha nusu ya dini yake. Tazama ukubwa gani huo. Kwa hivyo iliyobakia nusu naambiwa falyattaqillah, na mche Mwenyezi Mungu kwa ile nusu iliyobakia. Haya. Kwa hivyo unakuta kuoa ni hatua kubwa sana kabisa, hatua ambayo kwamba inabidi mtu inakuwa manake, kama tunavyojua pahala ikifika katikati, hata katika mechi ya mpira mkocheza, mkifika half time iko mnaongoza, basi inakuwa kidogo mambo mazuri, kuna tamaa kwa mtashinda, kwa sababu ile mechi mshaikata nusu, imebaki nusu ya pili. Kwa hivyo Sheikh Walidi hapa alhamdulillah ameshatekeleza wiki iliyopita nusu ya dini yake. Kwa hiyo wewe faliyatikilaha sasa hivi katika nusu iliyobakia. Sasa mbio mbio tutampa mawaidha ya nini anatakiwa afanye, ayajue toka hapa nilipotoka leo, ahkamu zake ambazo kwamba mkewe anahitajia zipate kwake. Kuna mambo saba ambayo nitayataja mbio mbio. Sheikh Walidi, nataka upay attention hapa kusikiliza haya. Haya mambo saba kwanza nitayataja, alafu nitasherehesha. Na mambo matatu mengine mkewe anatakiwa yeye ndo haki yake kumpa wewe. Haya. Sasa mambo haya saba labda niyataje mbio mbio, ambayo ndio muhimu zaidi ni kumtafutia pahala pa kukaa, stara, hilo la kwanza. La pili, unahakikisha kwa unamvisha mkeo vizuri. Una stara ya pahala, ndio kusema si lazima kama ununue nyumba, hata ukikodi inatosha. Unamvisha, unamlisha, la tatu. La nne, unamelimisha. Ikiwa umemuoa mkeo na umekuta hana elimu, basi ni wajibu wako, ni haki yako kumelimisha mkeo. Jambo la tano, unampa haki sawa. Hiyo haki sawa nitakuja kuelezea. Jambo la sita ni kwamba unamsimamia mambo yake, hata kama yule mwanamke ana kazi yake anafanya na kila kitu, lakini usimamizi wote unakuwa kwako wewe. Na jambo la saba ni unamadabisha. Tukisema kuadabisha Kiswahili mnajua, unamtia adabu yani. Anapokuwa kakosea, basi ni haki yako wewe kumtia adabu. Hayo na matatu mengine, mwanamke anatakiwa amtii mumewe, la kwanza. La pili awe anamsaidia mumewe, na la tatu mwanamke anatakiwa aweke siri za mumewe, siri zote za nyumba zisitoke, siri na kumtizamia mali yake, isiwe yeye ameolewa anatoka akienda nje anatoa siri za ndani. Kwa hivyo haki saba na haki tatu. Nilikuwa nizieleze hizi haki kwa urefu, lakini nimekuja kuambia kwamba chakula kinapoa. Kwa hivyo kwa ufupi hizo, kwa hivyo hizo ndo haki ambazo kwamba nani hii. Na Bwana Mtume sallam amesema khairukum khairukum fi ahlihi wa ana khairukum fi ahlihi. Mbora wenu ni yule kwamba alikuwa mbora kwa mkewe. Kwa hiyo Mtume anasema mimi ni mbora kwa mke wangu. Kwa hiyo unatakiwa uwe mbora na utumie hikma katika mambo yote ambayo utakana nini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatiha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja amjalie mtoto wetu Walidi harusi ya kheri ya baraka, harusi ambayo kwamba itamfanya apate vizazi vyema, na amjalie rehma na mawaddati katika ndoa yake, wasikilizane na mkewe, wastahamiliane, na inshallah mambo yake yawe mepesi na aone tofauti vipi amekuwa kabla na mke na alivyokuwa sasa na mke.
أعصينا مشك الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا الليلة فتوحه ونصره ونوره وبركته وهده، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعد. رب اجعل مقيم الصلاة من ذريتنا، ربنا تقبل دعاء. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب يسر ولا تعسر يا ميسر كل عسير. رب يسر ولا تعسر يا ميسر كل عسير. رب يسر ولا تعسر يا ميسر كل عسير. اللهم إنا نسألك علما نافعا، رزقا واسعا، قلبا خاشعا، لسانا ذاكرا، قلبا خاشعا، لسانا ذاكرا، وشفاء من كل داء. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ربي إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين عدد خلقه.